Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hapa picha ambayo inamuonesha Zari Boss Lady akiwa na baba wa watoto wake, yani Diamond Platnumz akiwa amewabeba Tiffah pamoja na Nillan. Sasa hii picha kiukweli imepata komenti za watu nyingi mno, kila mmoja akijaribu kufunguka lake, kwa sababu ni watu wengi sana walikuwa wanaipenda hii familia, lakini ndo hivyo tu, shetani mkatakamba akafanya yake. Wengi pia wanamgusia Zuchu kwamba bwana Zuchu atakuwa na hali gani bwana, kwamba bwana eti inakuwa mtu mmoja hapa anasema kwamba Zuchu atakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu Zari Boss Lady anaheshimika sana kwenye ile familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wanaona kwamba Zari Boss Lady labda akiwa anakuja Tanzania Zuchu atakuwa anatengwa, unajua. Alafu Zari Boss Lady ndo anaanza kupetua petua kwa sababu ile familia, kwenye ile familia anakubarika sana. Ni kitu kama hivyo. Lakini kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu Juma Lokole ni mnafiki sana. Hapo anataka watu waseme, utawapata hao wajinga wenzako. Lakini huyu Nillan kafanana sana na Ivan. Huyo kwa Diamond Platnumz hata nusu hayupo. Anasema kwamba alikuwa akimtenga mara nyingi sana. Diamond Platnumz ana uzito kwa huyo mtoto, ila hawasemi kitu kutoka kwamba hawasemi kitu kutoka wana confidential na Bisandra alipewa mawazo ya Zari Boss Lady ili maisha ya kiafya iwe sijui kaandika manini jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tuweke utani pembeni, hili dada lizuri jamani, lizuri mpaka lizuri tena. Kwa sababu kwamba hivi huyu jamaa alikosa nini kwa huyu dada? Au ndo ile kwamba all men are dogs, na waza kwa sauti tu hapa. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa ni tabia ndugu yangu, uzuri hauliwi, kuwa uyaone utajuta. Yakaja akasema nikikuwa nataka kuwa kama wewe. Yakaja akasema wanaume ni wajukuu wa fisi, hawatoshekagi. Kuna kamsemo fulani hivi ka kizungu kanasema kwamba muhuni hawezi kujua thamani ya mke aliye naye mpaka pale atakapompoteza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba familia tuliyoipenda na bado tunaipenda inapendeza sana kuona wakiwa pamoja. Huyu akaja akasema wangekuwa wanaishi pamoja ingekuwa tamu zaidi hii familia. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba hajafanana hata kidogo huyo Nillan wako na Diamond Platnumz. Sema kafanana sana na Ivan the Don. Anasema hapo nitakusikiliza sababu hata mwenyewe Diamond Platnumz on the first press alikuwa mzito sana kumkubali huyu mtoto kutoka kwa Zari Boss Lady. Alikuwa in and out kwa Diamond Platnumz, kwa Diamond that fact. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kuna muda wanaume wanatusi lao moja hivi. Mimi sidhani, anasema kwamba mimi sidhani na mtu mwenyewe njaa nimeamini, sijui ana maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama Diamond Platnumz hakumpenda Hamisa Mobetto tangu mwanzo. Anasema kwamba sasa atayajua vipi hayo mambo. Mambo ya Bisandra private zake Zari Boss Lady alimueleza na kumfahamisha ABC D. Watu ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo mie nitasimamia hizo, don't worry about. Cha msingi pesa anazo, hicho tu kinatosha. Yeah. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema hivi huyu jamaa alikosa nini kwa huyo mdada? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani Nillan ni mdomo ni wa simba kabisa. Mwingine akaja akasema alafu hapa zamani alikuwa akimwambia Hamisa Mobetto kwamba alafu hapa zamani alikuwa akimwambia Hamisa Mobetto simpendi Zari yule mzee na kupenda wewe. Mimi mpenzi wa mtu hunidanganyi ng'o. Mimi mpenzi wa mtu hunidanganyi ng'o. Kama tunaibana wetu ibane tu, usiniambie humpendi mke wako wakati uko naye nyumbani. Okay. Kwamba hapo Diamond Platnumz alikuwa anamdanganya Hamisa Mobetto kwamba mimi unajua nakupenda sana wewe. Yule mzee simpendi ni basi tu. Mwingine akaja akasema kwamba ukimwangalia Tiffah unaona kabisa ni Mama Dangote mtupu, ila ukimwangalia Nillan unaona kabisa Diamond mtupu. Haya sasa jitoa akili ukamwangalia Dylan wa Hamisa utaanza kuona mauzauza Jagwa kwa mbali au Billnass kwa karibu. Niko pale nimekaa, njooni mnipige. Du, hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasema tunakukujia na mawe wewe. Huyu akaja akasema Chuchunge aliwatuma watu wamchafue mtoto wa Zari Boss Lady Nillan, ni waseme kafanana sana na marehemu Ivan the Doni. Kumbe uongo mtupu, leo kaumbuka mwenyewe. Sasa kwamba leo hii watu wameshajua ukweli Dylan ni mtoto wa Billnass, ndio maana Chibu alikataa mtoto asitwe Nasibu Abduli, alijua sio damu yake. Mwingine akaja sasa kwamba alimwambia Mange Kimambi apakaze na jinsi Mange Kimambi alivyo na wafuasi wakaamini jumla jumla, halafu kichuchunge kinakaa kando kinajifanya hakijui kuongea, kumbe ni Queen Cobra. Anasema leo alichofanya kimemrudia, anaandika magazeti kibao. Mama Dangote, hebu mwaga mboga na ugali, toboa hadi sufuria. Du. Mwingine akaja akasema kwamba tamaa ilimponza kutaka kuharibia wengine na kutaka kuwa maarufu na kupitia na kutaka kuwa maarufu na kufata watu wa pesa Sasa yamemkuta, yamemumbukia. Anasema Hamisa msaada hakuna, amebaki kuumia, anajilelea mtoto mwenyewe. Hamisa hajui ni Jako au Billnass. Anasema hili ni funzo kwake, wakati mwingine ataangalia pa kuangalia. Alidhani anamkomoa Zari the Boss Lady, ila wapi, Zari yake yamemwendea vizuri. Leo huyo Zari the Boss Lady ndo kapostiwa na watoto wake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.